Shalom shalom, wana wa nabii. Baba ana jambo la kuambia toka ametoka mlimani, tunaomba tumsikilize. Shalom baba.
Shalom.
Baba, nimepita wiki mbili sasa hivi hujaonekana.
Ndio.
Ya, ulikuwa mlimani. Kwa hiyo waumini wako wanataka kujua umekuja na nini.
Ni kweli nilikuwa niko mlimani kama wiki mbili. Mshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kututendea mambo makubwa. Kama mnavyoona niko Arusha. Nimeshafika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nimekuja, nimerudi, nimeshuka kutoka mlimani. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupigania na Mungu ametupigania na ametupa jambo la wana wa Arusha kupokea nguvu ya Mungu iliyo hai. Kwa hiyo leo siku ya Jumatano watu wote wanatakiwa wakaribie pale Geti la Mbao Mbauda, kuja kuchukua utukufu wa Mungu, kuja kuubeba utukufu wa Mungu. Kama mnavyoona nimeambatana na watumishi wako wengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu siku ya leo. Ndio.
Sawa, kwa hiyo baba, watu wa Arusha wategemee nini kutoka kwako? Kwa sababu mlimani naona umeenda kupokea nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wategemee nini kutoka kwako?
Watu wa Arusha wategemee tu kuona utukufu wa Mungu umeshuka. Yaani wategemee tu vitu vikubwa leo, kwa sababu sina zaidi ya kuongea, kwa sababu tulienda mlimani kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania na kuombea watu, kuombea watu ili wavuke mapito na changamoto. Na sasa tayari tumeshashuka, tumesharejea, namshukuru Mungu. Kama mnavyoona niko Arusha na watu wanajua bado sijarudi, lakini tayari nimesharudi, nimeshashuka. Nimeshuka asubuhi mapema na ndege. Namshukuru Mungu ni mwaminifu. Yes, lakini watu tu wategemee mambo makubwa na magumu na mazito yaliyo hai.
Sawa baba, tunashukuru, lakini wiki mbili hujaonekana. Kwa hiyo nawaambia nini watu wa Arusha? Utazidi kuonekana kuanzia sasa hivi au utakuwa pia ni mtu wa kutoka toka?
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu huwa tunasikia Mungu anachosema, kwa sababu sisi tunafuata protocol ya Mungu. Hatufuati sheria ya mwanadamu, bali tunafuata protocol ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema jambo tunalifuata. Siwezi nikasema nitakuwepo au sitakuwepo, kwa sababu hata wakati nimeenda mlimani niliondoka nikaaga, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaniandaa na akaniambia waambie wana Arusha kwamba unakuja mlimani. Kwa hiyo Mungu akipenda nipo, lakini Mungu akisema nitakaa kwa muda fulani nitakaa. Siwezi kuzungumzia kwa sababu protocol sio kwangu. Bosi ni yeye, ndo Mungu ndo anaweza kusema, ndo anazungumza na mimi na anazungumza na watu. Ndio.
Sawa baba, kwa hitimisho nawaambia nini watu wa Arusha kuanzia sasa hivi, kwa sababu umetoka mlimani na wanategemea mambo makubwa na maajabu ya Mungu ili uweze uzidi kuwatendea.
Watu wa Arusha wao waje tu pale Geti la Mbao. Waje tu Geti la Mbao. Waje tu Geti la Mbao. Sasa hivi, maana huo sasa hivi ndio muda wenyewe. Kwa hata hivi sasa hivi naelekea kanisani. Yaani maana yake ni utukufu. Unaona mambo ni mazuri, mambo ni waje wajionee vitu vikubwa sana ambavyo Mungu amevitoa ndani yetu, ameviweka ndani yetu, anaenda kufanya. Kwa waje tu washuhudie uwezo wa Mungu, mapokezi. Nitafurahi sana kuwaona watu ni wengi wamekuja kwa ajili ya kile Mungu ambacho amekiweka, ambacho Mungu amekiandaa au amekiongea au amekituma kuja kukifanya. Kwa hiyo waje tu, na ninawaombea tu Mungu awape neema na kibali ya kufika. Leo ni mambo makubwa sana ambao hakuna mtu ambaye anaweza kuyasimulia, kwa sababu utukufu wa Mungu huwaga utukufu wa Mungu huwa hauelezeki, bali kwenye madhabahu yake ndipo utukufu unajielezea wenyewe. Mimi siwezi kuelezea utukufu wa Mungu, bali utukufu wa Mungu unajielezea katika matendo ya Mungu mwenyewe. Yeah.
Sawa baba, tunashukuru. Basi leo ni siku ya Jumatano, kwa hiyo tunategemea ratiba gani kuanzia sasa, kwa sababu leo ni siku ya Jumatano na kuna ibada, na tutegemee lini tena ibada?
Mimi nafikiri siku ya leo ni siku ya kupokea nguvu ya Mungu. Kama mnavyoona tulikuwa hatupo, sipo karibia, nilikuwa sipo karibia siku wiki mbili zote sipo.
Kwa hiyo watu wategemee tu kupokea nguvu ya Mungu iliyo hai. Wafike tu kwenye madhabahu pale Geti la Mbao, hapo Morombo, wafike tu waje waone utukufu wa Mungu. Sio hicho tu, sio kingine zaidi ya hiko tu. Atakayefika atajionea mwenyewe, na natamani watu waje wajionee mwenyewe utukufu wa Mungu ulio hai.
Sawa baba, tunashukuru. Tunaona umepatana pia na mtumishi wa Mungu nabii.
Yes, niko na nabii hapa, niko na mtumishi anaitwa Nabii Danieli. Kwa hiyo niko naye, tuko wote kwa pamoja, nadhani tutashirikiana wote. Utukufu huu unatembea kuanzia leo Jumatano. Yaani Jumatano ya leo ni siku moja ambayo ni hatari, ni ya nguvu ya Mungu iliyo hai. Kama Mungu alivyosema kwamba watu wakapokea nguvu. Maana ukisoma Biblia, Mungu anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Yaani duniani ukiwa huna Mungu huwezi kufanikiwa. Usipokuwa na, yani bila Mungu huwezi kufanikiwa. Mtu anayekuambia kwa mganga anakudanganya, kwa sababu mganga mwenyewe anategemea nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ndiyo inaweza ikakupatia utajiri, ikakupa biashara, ikakufanyia uchumi, ikakufanyia ndoa yako, ikakufanyia watoto wako, ukafika mbali. Kwa hiyo watu waje wajionee tu. Yes.
Basi baba, tunashukuru.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.